Huyu kijana alinipigia simu nikaja saa 9:30 nikamkuta wamemweka hapo. Tukamwangalia, akaja shehe mmoja akawa anapiga dua. Alinipigia huyu kijana, alinipigia simu nikaja saa 9:30 nikamkuta wamemweka hapo. Tukamwangalia, akaja shehe mmoja akawa anapiga dua, akaamka, akawa anatembea hapo. Tukamwekea mbegu zile, tukamwekea mbegu za mazao kila aina. Baada ya kuanza kutembea akanusanusa mpunga na mahindi. Maji tumemwekea hajanusa, akaendelea. Baada ya kuendelea akaendelea mbele tena. Kulikuwa na baskeli pale, akainusanusa akaondoka. Tukawa tumesumuliwa, anasema kwamba akinusa kile kitu ujue mwaka ule mtapata mpunga na mahindi zaidi. Ila akinusa maji angekunywa, mvua ingekuwa kubwa sana mafuriko. Lakini kwa sasa itakuwa mvua ya wastani.
Kwa mafuriko hayatakuwepo.
Mafuriko hayatakuwepo.
Mafuriko hayatakuwepo.
9:30 nikapigiwa simu nikaja hapa tukamkuta. Tunajua huyu ana miko yake. Miko yake unaweka maji, unaweka panga, unaweka mkuki, unaweka kila kitu hapo unachokitaka. Watu wa kwanza tuliowahi tuliweka hela, hela usiweke ya noti, weka silver. Akanusanusa pale kunde, yani mbegu nyingi tu amenusa. Na dalili wengine tumeiona, natoka mbali saa hizi. Dalili nimeshaiona ya kubarikiwa.
Tukio la kuonekana kakakuona kwenye kijiji cha Wami Luhindo nilipata mimi taarifa saa 11 ya usiku. Baada ya kupata taarifa hiyo kwa wananchi, tukachukua hatua ya kutoa taarifa ngazi ya wilaya, ngazi ya kata hadi ngazi ya wilaya.
Zipo imani za wazee wetu, zipo mila na desturi ya kwamba kuonekana kwa mnyama huyu na ishara zake anazozifanya mbalimbali juu ya maisha yetu ya kila siku. Na hii ni kwa mujibu wa mila na desturi za makabila mengi ya nchi yetu ya Tanzania. Ni kushukuru kipekee Mzee Matei na wananchi wote kwa hatua mlizozichukua za kumwekea vyakula aina mbalimbali. Na pale tumeona kule nyuma, na nyinyi wananchi mtapata bahati ya kwenda kuona kule ambavyo tumeweka. Tumeweka vyakula vya aina mbalimbali ambavyo vinalimwa katika nchi yetu ya Tanzania, ikijumuisha mpunga, mahindi, alizeti, mtama, tumemwekea maziwa pia, tumemwekea maji. Lakini pia kutokana na hali ya taharuki zinazoendelea katika nchi yetu, pia kwa ushauri wa wazee wetu tuliweka pia silaha ili kuona hii hali ambayo inaendelea, pengine angeweza kuonyesha ishara yoyote kuhusu hivyo vitu ambavyo tumeviweka. Lakini pia tunashukuru sana, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema. Tulipomwekea aina za vyakula vyote hivi, amepita kwenye mahindi, amepita kwenye mpunga na amepita kwenye alizeti. Kwa hiyo kwenye eneo la silaha hakupita, na kwenye maji pia hakufanyaje? Hakupita. Kwa hivyo hii ina tafsiri kwa wazee wetu kama walivyosema, ina tafsiri kwa maana ya kwamba anapopita kwenye vitu hivyo, maana yake kwamba ni ishara kwamba hatutokuwa na tatizo la baa la njaa.
Kwa majina naitwa Verina Maklaudi Maingu, ni afisa wanyamapori wa wilaya ya Mvomero. Leo tumepata taarifa za uwepo wa kakakuona katika kijiji cha Wami Luhindo, kitongoji cha Mtakuja, katika eneo la Bwana Juma. Tunashukuru wananchi wa eneo hili kwa kutupa taarifa ya uwepo wa mnyama huyu, kwani ni mnyama wanyamapori ambaye ni nyara ya serikali na ni mnyama ambaye ni hatarishi kutoweka katika mazingira yetu ya uhifadhi. Leo baada ya kuwepo kwa kakakuona tulikuja tukamuona, na kama sisi wahifadhi tumemchukua tumemrudisha katika eneo lake la makazi yake ya kila siku. Lakini pia katika maeneo yetu ya hapa Mvomero mara nyingi tumekuwa tukikutana na wanyama hawa kakakuona zaidi ya mara 5 ndani ya miaka 5 iliyopita.